Katika Nijuze Nikujuze Tujuzane, na leo tunaenda kuangazia zaidi ziwa Kisiba na historia yake. Tukiendelea kukujuza juu ya utajiri wa vivutio vya utalii ndani ya mkoa wa Mbeya, tukitokea katika kata ya Lufingo, mahali ambapo kinapatikana kijungu na daraja la Mongo. Tunaendelea na safari yetu kuelekea katika kata ya Kisiba kwenye kijiji cha Luhefa, kijiji ambacho kimesheheni historia pana ya utawala wa Kijerumani inayothibitika kwa uwepo wa majengo ya kale yanayosadikika kujengwa katika miaka 1866 na pia uwepo wa makaburi ya utawala wa Kijerumani kwa kipindi cha ukoloni. Chini kidogo ya boma hili lililojengwa enzi za utawala wa Kijerumani kuna muonekano mzuri sana wa ziwa Kisiba. Ziwa hili limepambwa vyema na uoto wa asili unaolizunguka kutoka kila pande. Ziwa Kisiba lina upana wa mita 600 na kina cha urefu wa mita 700. Ziwa hili ni la asili na ni matokeo ya mlipuko wa volkano. Uoto wa asili unaozunguka ziwa hili ni nyumbani kwa wanyama kama tumbili na aina mbalimbali za ndege wanaofanya uwepo wa mahali hapa kuwa wenye kuvutia muda mwingi. Ziwa hili ni salama sana kwa shughuli za uwekezaji, hasa katika shughuli za kilimo pamoja na uvuvi. Wakati mwingine pia shughuli nyingine zinazoweza kufanyika hasa katika eneo hili ni pamoja na mashindano ya mitumbwi, lakini pia kufanyika kwa video mbalimbali za muziki, utalii wa kitamaduni na kabila la Kinyakyusa, kupiga kambi na kuendesha biashara ndogo ndogo. Lakini ni kilomita 2 kutoka eneo lililopo ziwa Kisiba kuna mti unaosadikika kuwa ni mti mkubwa sana mkoani Mbeya. Mti huu unasadikika kuwa na umri wa miaka zaidi ya 500, ambapo una urefu wa mita 42, mzunguko wa mita 17. Kuunganisha mikono miwili unaweza kuzunguka kwa watu zaidi ya 8 mpaka 12. Mti huu wa jamii ya mvule unafahamika zaidi kwa jina la Katembo. Jina hili ni kwa sababu kubwa ya kustaajabisha ukubwa wa mti huu. Sehemu hii imetumika kwa miaka mingi sana na kabila la Wanyakyusa kama eneo la kufanya ibada zaidi za dini, hasa dini za kiasili ama matambiko. Eneo la mti huu hutumika sana kama sehemu ya kupata masimulizi ya tamaduni wa eneo la Luhifwa. Nazo unazijua. Endelea kubaki nasi Poa TV. Asante.